Twende tena tukaangalie katika kitabu cha Marko ile sura ya 6 mstari wa 20 ili tuweze kuona jinsi ya kusimama na Mungu kwa jina la Yesu. Nitaenda kusoma sura ya 6 mstari wa 20. Mstari wa 20 sura ya 6, Marko anasema kwamba maana Herode alimuogopa Yohana akimjua kuwa ni mtu wa haki mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba hata Herode mwenyewe alikuwa akimuogopa Yohana sababu alikuwa ni mtu wa haki na mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Pale unapokuwa umesimama na Mungu na mtu akajua kabisa kwamba huyu ni mtu wa Mungu, ni mwenye haki na mtakatifu, hivyo hata adui anaweza yani hata adui anakuogopa. Lazima akuogope adui. Sababu zipi za kuogopa? Maana Mungu atakuwa ameachilia majeshi juu yako. Malaika wa Bwana watakuwa na ulinzi mkubwa juu yako. Malaika wa Bwana wanafanya survey juu ya maisha yako. Bwana Roho na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako akikuongoza jema na baya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona hapa Yohana hata na yeye alivyokamatwa na Herode hakuweza kutumia ule utakatifu wake, au kwa vile alikuwa ni mtu wa haki hakuweza kutumia utakatifu wake kama kufanya maamuzi yoyote magumu. Alikuwa na uwezo kufanya maamuzi yoyote yale, kwa sababu pia na yeye alikuwa ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa tunaendelea kujifunza kwamba unaposimama na Mungu haiwezi ukafanya maamuzi magumu ambayo ni ya kumchukiza Mungu. Sisi Wakristo tunatembea katika roho. Hii Yohana ilikuwa ni vita ya kiroho, ya kimwili. Herode alikuwa anapigana na Yohana vita ya kimwili. Halafu Yohana anapigana na Herode katika vita vya kiroho. Kwa hiyo hapo nguvu lazima zitofautiane. Bwana Yesu asifiwe. Hii vita ya kimwili ni vita simple sana, lakini vita ya ulimwengu wa kiroho ni vita kubwa sana, ambayo ndiyo hiyo ukiishinda, hakika wewe umesimama na Mungu, hakika wewe una jeshi la Mungu. Kwa hiyo hapa tunaona Yohana alikuwa anapigana vita ya rohoni. Kwa hiyo bila kusimama na Mungu, ndugu zangu, vita ya rohoni huwezi ukaipigana wewe kwa akili zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa Yohana alikuwa anapigana na Herode vita ya rohoni pasipo Herode kujua kwamba huyu mtu anapigana na vita ya rohoni. Isipokuwa Herode alikuwa anajua kwamba huyu mtu ni mtu wa Mungu, huyu mtu ni mtu wa haki na ni mtakatifu, ila pasipo kujua yeye kwamba anapigana na mtu wa aina gani au anashindana na mtu wa aina gani au yule aliyemkamata ni mtu wa aina gani. Kama angelikuwa anajua hivi kwamba vita yangu mimi na huyu mtu iko sehemu gani. Mfano labda tuchukulie mtu umekamatwa, umepelekwa gerezani, umekuja kukamatwa labda na askari nyumbani kwako, au aidha sehemu yoyote alipokukuta askari wewe umekaa au mahali ulipo, pasipokuja kukuambia kwamba tumekuja kukukamata, kosa lako ni hili na hili na hili. Akafika tu akakukamata pap kituoni kwamba utaenda ujieleze mbele kwa mbele. Hiyo reaction ya maamuzi ambayo unaweza ukayachukua wakati huo amekuja kukukamata wewe, wewe kama wewe unaweza ukachukua maamuzi gani? Ndio maana tunaona wengine hadi wanapigana ili kujiokoa, angali akijua hivi kwamba hana kosa, amekuja kukamatwa vipi?
Na kama hata anakosa, ameshajijua kwamba ninakosa, nimekuja kukamatwa, ninakopelekwa ni sehemu mbaya, sehemu ninayopelekwa ni sehemu ya mateso, sehemu ninayopelekwa ni sehemu ambayo ukifika kuingia ni pesa, kuingia ni bure, kutoka ni pesa. Yote yale lazima utayafikiria. Sasa maamuzi utakayoyachukua ni hayo sasa ya kutaka kupigana au kujinasua katika hiyo hali ya kutokukamatwa na yule askari. Ila kwa mtu ambaye aliyesimama na Mungu, angali akijua kwamba mimi sina kosa juu ya Mungu, sina kosa juu ya hawa watu wanaonikamata, sina kosa juu ya mtu yeyote, hakuna mtu niliyemtenda kosa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hata uwezo ukawa na hofu juu ya hilo swala. Unajua Mungu wa mbinguni niliyesimama naye hakika atapigana na hii jambo, atatenda juu ya hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mambo ni mengi sana ambayo tunaweza tukaishi katika maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu na maisha ambayo tunaweza tukaishi katika sheria za Mungu, endapo kama utakuwa umesimama na Mungu ndani yako. Mungu ambaye hataki watu wake wahangaike, Mungu ambaye aliyeweka pumzi yake ndani ya vinywa vyetu, Mungu ambaye aliyeweka maneno ndani ya vinywa vyetu, hakika hawezi kutuacha ili tuweze kuangamia katika sehemu ambazo hatujatenda makuu. Hawezi akatuacha tuteketee katika mikono ya wanyang'anyi katika mikono ya wanyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hawezi akatuacha tupotelee katika uovu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndugu zangu, tujifunze juu ya kusimama na Mungu. Maamuzi ambayo tunaweza tukayachukua yawe maamuzi ya kumpendeza Mungu. Jambo lolote linalokuja ambalo ni la kutisha juu ya maisha yetu au juu ya maisha yako yasiwe kikwazo cha kutafuta suluhu sehemu nyingine. Wewe kinachotakiwa ni kusimama na Mungu ambaye atasimama katika maisha yako, ambaye atapigana katika maisha yako, ambaye atakuletea malaika jeshi lake la kukulinda wewe, na atakupa Roho Mtakatifu ili aweze kukuongoza katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya mataifa tusiyafuate zaidi. Tuachane na maneno ambayo wanasema mataifa, mafundisho ambayo hayafai, ambayo sio afya ndani ya maisha yetu ya Ukristo. Ndugu zangu, na wasihi tusiyafuate. Ni nzuri zaidi pale unapokuwa umeshika Biblia ukasoma maandiko wewe mwenyewe. Unapokuwa umeshika Biblia ukasoma maandiko wewe mwenyewe ili ukaijua kweli. Hata maamuzi haya tunayokuwa tunayachukua basi yawe maamuzi ambayo ni ya kumpendeza Mungu na kupendeza jamii. Ila tusichukue maamuzi ya kuipendezesha jamii hivi kwamba umefanya maamuzi haya ili kuwafurahisha watu wengine, ili uweze kuwafurahisha watu. Tusichukue maamuzi ya design hiyo. Maamuzi yetu yawe maamuzi ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mimi nipende kuwasihi kwamba katika haya maandiko tuliyosoma na kujifunza tuweze kuyashika ili tuweze kusimama na Mungu, ili tuweze kuishi katika sheria ya Mungu inavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa leo naomba niishie hapo ili tuweze kujifunza zaidi, ili mjifunze, mbarikiwe na neno la Mungu ambalo nimelileta kwenu ili tuweze kujifunza na ambalo tumeletewa na Mungu. Haya ni maneno ya Mungu. Haya ni maneno ya Mungu aliyotuwekewa katika vinywa vyetu ili tuweze kuyafikisha maneno haya juu ya mataifa ambao hawataki kutembea Ambao hawataki kusimama na Mungu. Ndugu zangu, nipende kuwasihi ili tuweze kusimama na Mungu ni kuruhusu moyo wako wewe kumpokea Yesu Kristo. Ruhusu maisha yako, yani maisha yako au zile changamoto za maisha yako kisiwe kikwazo cha kusahau kwamba Mungu yupo. Changamoto za maisha yetu ya kila siku kisiwe kikwazo cha kufanya kwamba kisiwe kikwazo cha kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo na tuendelee kusimama katika yeye. Bwana Yesu asifiwe.